Semaje, habari yako?
Bana, safi kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko nganganga.
Vipi mazingira ya Mbeya, hali ya hewa na mazingira yote kwa ujumla, watu wamekupokeaje, wameipokeaje timu hapa Mbeya?
Mbeya ni shwari, kila kitu kinakwenda vizuri. Watu wa Mbeya kwa maana ya Mbeya, Songwe, Tunduma, kote huko watu wamekuwa na shauku na timu yao, na wengi wamekuwa wakitoa maneno ya faraja kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, ni mchezo kama mchezo mwingine, tuangalie yaliyo mbele yetu. Tulianza kusikia maneno hayo jana tukiwa uwanja wa ndege pale wa Songwe. Kila mwana Simba ambaye alikuja pale alisema ya kwamba sisi bado tuna imani na timu yetu, tuangalie mechi inayokuja tunafanya kitu gani. Kwa hiyo Mbeya imekuwa ni very positive kusema kweli na timu yao, na wengi wana shauku ya kutaka kuona timu yao kesho inafanya kitu gani.
Sawa, tuje kwenye eneo zima la maandalizi tangu kwenye mchezo wa mwisho, ratiba ilivyokuwa siku moja hii leo kabla ya mchezo kuelekea kwenye mchezo wenyewe, lakini pia kwenye michezo ambayo tumecheza ugenini, kwa maana kutoka Dar es Salaam msimu huu tumefanikiwa kupata ushindi. Tumekuja hapa Mbeya kesho tukiwa na mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC.
Ya, tuko Mbeya, moja kati ya viwanja vigumu, viwanja vyenye historia, uwanja wa Sokoine. Ni uwanja ambao mara kadhaa tumekuwa tukipata wakati mgumu sana hapa, lakini mara ya mwisho tuliondoka na ushindi hapa dhidi ya Tanzania Prison. Ni mechi ngumu, lazima tuwekane wazi. Tunacheza na Tanzania Prison ambaye kiasili kwanza huwa ni mpinzani mgumu, lakini pia amekuwa na matokeo mabaya tangu kuanza kwa ligi msimu huu. Tafsiri yake ni kwamba anahitaji kufufuka na yeye kurejea katika ubora wake. Kwa hiyo tunaelewa ya kwamba mechi itakuwa ni ngumu. Bahati mbaya mazuri ni kwamba hatujapata muda mwingi zaidi wa kuwasoma wapinzani wetu na kufanya maandalizi makubwa. Tarehe 19 tulikuwa uwanjani kwenye mechi, tarehe 20 ikawa ni siku ya safari, na leo ni tarehe 21 timu ndio inafanya mazoezi ya kwanza mara baada ya mchezo wa tarehe 19. Kwa unaweza kaona namna gani kulivyokuwa kuna time limit hapo ya kujiandaa na kumsoma mpinzani, lakini yote yanafanyika kulingana na mazingira, kwa maana muda mfupi uliopo kutengeneza timu na kutengeneza game approach, na muda mfupi uliopo kuandaa kumsoma mpinzani, kuona unakwenda kucheza naye vipi kwa mchezo kesho. Kimsingi ni kwamba maandalizi yamekamilika kama ambavyo nawaona vijana hapa katika uwanja wa Sokoine na wako tayari kwa ajili ya mchezo kesho.
Kwenye mchezo uliopita wachezaji wetu wawili ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza, kiungo Yusuf Kagoma pamoja na bek Abdulrazak Hamza, hawakuonekana kumaliza mechi na kila mmoja alitoka kwa sababu ya majeraha au majeruhi. Taarifa zao kiujumla zipoje? Jopo la madaktari nini ambacho wamekueleza, na je, watapatikana kwenye mechi ya kesho?
Kwanza mchezo ule wa tarehe 19 umetengeneza majeruhi wengi sana ndani ya timu yetu. Wapinzani tuliokuwa tunacheza nao walikuwa wanacheza mpira wa kukanyagana sana, mpira fulani wa hovyo hivi unaweza kusema hivyo, na hatukuona hatua kali za kisheria zikichukuliwa zaidi ya kuonywa kwa maneno ama, lakini kile ambacho nategemea kwa rafu ambazo zilikuwa zinachezwa ungetegemea kuona adhabu inayostahili zaidi ikitolewa, na hiyo ikapelekea wachezaji wetu wengi kupata majeraha katika mchezo ule. Aliumia Abdulrazak Hamza akashindwa kumaliza mchezo, lakini vile vile aliumia Yusuf Kagoma naye akashindwa kuendelea na mchezo, na wote wamebaki Dar es Salaam wakiendelea kupatiwa matibabu. Hatujakuja nao huku Mbeya. Maana yake ni kwamba automatic wanaokosa mchezo kesho, lakini wengine waliosalia wako tayari, wako timamu kwa ajili ya kuipigania Simba siku ya kesho.
Mara nyingi tunapokuja Mbeya tunapata bahati ya kuwa na mashabiki wengi ambao wanajaza huu uwanja. Kuna safari ambazo tumeziona za mashabiki kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Kuna taarifa za mashabiki kutoka Makambako, maeneo mengine tofauti tofauti. Pengine sasa ni nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye siku ya mchezo kesho.
Tuko ugenini kwa maana ya kiratiba, lakini kiuhalisia Sisi tuko nyumbani. Simba popote anapoenda yuko nyumbani. Sisi ndio wenye hii nchi. Kwa hiyo hatuna ugeni. Na Mbeya haijawahi kutuangusha linapokuja swala la mashabiki kuja uwanjani. Imani yangu ni kwamba mashabiki wa Mbeya wataendelea na moyo wao ule ule wa kuisapoti na kuisimamia timu yao. Na kinachotia matumaini ni kwamba mashabiki wa mpira ama mashabiki wa Simba Mbeya wenyewe wako tayari kuipigania timu yao bila kuangalia ipo katika mazingira gani. Na kwa mantiki hiyo basi wako tayari kwa ajili ya kuja kuipigania Simba siku ya kesho. Hapa Mbeya hamasa ni kubwa, tangu tumefika siku ya jana. Wengi wamekuwa wakiwa na shauku kubwa ya kuja kwenye mchezo huo, na shauku inakuja kwa sababu timu yetu hivi sasa ni nzuri sana. Tunacheza mpira mzuri sana ambao kila mtu anatamani kwenda kuitazama Simba yake. Achilia mbali matokeo ambayo tumepata, lakini haiondoi ukweli kwamba tuna timu bora na tuna timu nzuri sana ambayo kila mtu anatamani kwenda kuiona timu yake. Kwa hiyo mashabiki wa Mbeya wana shauku kubwa ya kuja kuiona Simba yao. Nimepata taarifa ya kwamba kesho kutakuwa na msafara mkubwa wa mashabiki wa Simba kutoka Tunduma kuja mpaka hapa Mbeya kwenye mechi. Kwa hiyo unaweza kaona ni kwa namna gani wana Mbeya wanaitaka mechi. Tunduma imeitika, Songwe imeitika, Tukuyu imeitika, wote hawa wanataka kuja kwenye mchezo huu. Lakini kuanzia Iringa, Njombe, Makambako, wote vile vile shauku ni kubwa, watu wanataka kuja kuiona Simba yao. Kwa hiyo imani ni kwamba uwanja huu wa Sokoine utajaa mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Simba watakaokuja hapa hawataondoka kichwa chini. Tunawaahidi hilo. Timu yao imejipanga vizuri, makosa yaliyotokea yametokea, lakini timu yetu imeimarika na inazidi kuimarika, na tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuwapa furaha mashabiki ambao watakuja hapa katika uwanja wa Sokoine.
Asante sana Semaji.
Asante sana.